Waandishi wa habari, samahani kwa kuwaita hapa ghafla, naomba nitoe taarifa kwa umma. Taarifa yenyewe inahusu taarifa ya tukio la kufukuliwa kaburi huko kijiji cha Tanda, tarafa ya Bumbuli. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 7 mchana, Bwana Habibu Ramadhani Kijangwa wa miaka 55, Msambaa, mkulima na mkazi wa kijiji cha Tanda, aliripoti kituo cha polisi wilaya ya Lushoto kwamba tarehe 26 ya mwezi wa 10 2021, tarehe 26 mwezi wa 10 2021 majira ya saa 11 asubuhi huko kijiji cha Tanda, kata ya Bumbuli, aligundua kufukuliwa kwa kaburi la ndugu yake aitwaye Heri Sheshe Kijangwa, miaka 46, Msambaa na ni Mkristo, ambaye alikuwa ni daktari katika hospitali ya Muhimbili ambapo alifariki huko mkoani Dar es Salaam kutokana na kansa ya koo na kuzikwa tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 kijijini kwake Tanda, tarafa ya Bumbuli. Aidha, marehemu alikuwa na ulemavu wa ngozi, yaani albino. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, uchunguzi wa polisi ulianza mara moja na ulibainika kuwa marehemu baada ya kufukuliwa kwenye kaburi alikatwa mguu wa kulia kuanzia kwenye goti na watu wasiojulikana na kuondoka na mguu huo. Hata hivyo, baada ya juhudi za jeshi la polisi kufanyika mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 2021 majira ya saa 8 mchana leo, mguu huo wa kulia wa marehemu ulipatikana ukiwa umefukiwa kwenye shamba la mtu mmoja katika kitongoji cha Sagara, kijiji cha Mgwashi, tarafa ya Mgwashi, wilaya ya Lushoto. Watu kadhaa wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo na uchunguzi bado unaendelea. Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa ushirikiano ambao amenipa tangu tukio hili limetokea, tukio ambalo ni la ajabu, la kusikitisha, la kufedhehesha umma wa Tanzania. Vile vile nachukua nafasi hii kushukuru kamati yangu ya ulinzi na usalama wilaya ya Lushoto ikiwa